Kwa majina naitwa Benadeta Chile, ni kaimu mhifadhi mkuu wa hifadhi mazingira asilia ya Uluguru au Uluguru Nature Reserve. Uluguru Nature Reserve tunafanya kazi ya kulinda na kusimamia hifadhi ya Uluguru. Hifadhi asilia ya Uluguru maana yake ni hifadhi ambazo zimepandishwa hadhi kutoka zilizokuwa hifadhi za kawaida. Hifadhi ya Uluguru ilipandishwa hadhi kutoka iliyokuwa hifadhi ya Uluguru Kaskazini na Uluguru ya Kusini, ndio tukawa na hifadhi mazingira asilia ya Uluguru. Kazi yetu kubwa tunayofanya katika hifadhi hii ni kulinda na kusimamia hifadhi hii ambayo imesheheni bioanuwai mbalimbali na ikiwemo vivutio vya kiutalii. Kwa hiyo kuna vivutio mbalimbali vya utalii ambavyo vipo katika hifadhi hii. Moja ya kivutio kikubwa tulichonacho, tuna ndege ambaye ni hapatikani sehemu nyingine yote duniani isipokuwa katika hifadhi hii. Ndege huyu anaitwa kurumbizi kwa Kiswahili au Uluguru Bush Shrike. Anayeonekana hapa ndio ambao ndio kama nembo yetu kwa Uluguru, kwa sababu hapatikani sehemu nyingine katika duniani. Vivutio vingine tunao vinyonga wenye mapembe. Kuna vinyonga wana mapembe matatu, wengine wana mapembe mawili na wengine wana mapembe matatu, ambao ni tofauti na vinyonga wa kawaida. Tabia zao ni kwamba wao hawana ile tabia ya kuimitate rangi kama wale vinyonga wengine. Kwa nacho ni kivutio. Pia tuna kivutio cha maporomoko. Tuna maporomoko ya Hululu, maporomoko ya maji inaitwa Hululu Waterfalls. Kwa ni sehemu nzuri ambayo watalii wanakuja kwa ajili ya kutembelea, kupumzika na kujifunza pia. Tuna kivutio kingine cha uwanda. Uwanda unaitwa uwanda wa Lukwangule au Lukwangule Plateau. Sehemu ambayo ni juu ya mlima, unakuta hakuna miti. Unapita ndani ya msitu mnene, juu kabisa unakuta hakuna miti, kuna nyasi nzuri na maua mazuri, lakini eneo hilo pia lina maji maji wakati wote, na kuna sehemu nyingine ambayo unapita unasikia kama maji yanapita kwa chini, na ukitembea linabonyea, ni wanaita, tunaliita ni sponge like place. Kwa hiyo ni eneo zuri ambao watalii wanakwenda kuangalia. Kivutio kingine ambacho tumekigundua hivi karibuni, tuna panzi. Panzi huyu ana rangi zote za bendera ya taifa. Hatuna taarifa zake nyingi, lakini bado yuko katika utafiti, lakini ni panzi ambaye anapatikana milima ya Uluguru na ana rangi za bendera ya taifa. Na kwa majina bado hatujampa jina halisi, lakini tunamuita panzi wa bendera ya taifa au NationalflagGrasshopper.
Kuna vivutio mbalimbali ndani ya hifadhi ya mazingira asilia ya Mkingu. Vivutio hivyo mojawapo kutaja vichache ni kuna vyura wa ajabu, na inasemekana vyura hawa badala ya kutaga mayai wanazaa, lakini hatupendi kuisemea sana hii kwa sababu haijafanyika utafiti mkubwa, bado inasemwa tu na wananchi. Vile vile tuna mbega wa rangi nyeusi na nyeupe wako ndani ya hifadhi hiyo. Vile vile tuna njia ya watumwa ambayo ipo mpaka leo inatumika, ambayo ilikuwa inaanzia kijiji cha Maskati. Ndani ya hifadhi kuna kijiji tunachopakana nacho kinaitwa Maskati. Ilikuwa inaanzia Maskati inakuja Turiani, Mziha, Mbwewe, moja kwa moja hadi Bagamoyo. Kwa hiyo njia hiyo ipo, ni kivutio na ni kumbukumbu nzuri. Vile vile tuna pango la kihistoria linaloitwa pango la Mzee Malolo. Miaka 100 iliyopita huyu Mzee Malolo alichukua mke wa mwenzie na kwenda kumficha ndani ya pango, na akafanikiwa kuzaa naye watoto wanne ndani ya pango. Na katika wale watoto wanne, watatu wameshafariki, mtoto wa mwisho yupo mpaka leo na yupo na wajukuu zake, ambaye ni kumbukumbu nzuri na ni kivutio vile vile. Na pango hilo ambalo Mzee Malolo alimficha mke wenzie lipo mpaka leo, tunalihifadhi na liko ndani ya hifadhi ya mazingira asilia Mkingu. Vile vile tuna nyayo ya binadamu juu, nyayo za binadamu juu ya mawe ikionyesha kihistoria binadamu wa kale huenda aliweza kuishi ndani ya hifadhi ya mazingira asilia Mkingu. Kwa hiyo alama hizo za nyayo zipo mpaka leo, ni kumbukumbu na ni eneo la kihistoria. Vile vile tuna maporomoko ya maji. Maporomoko ya Lusungilo ni maporomoko maarufu, yana urefu Wa mita 100. Na kuna dalili za wawekezaji kuwekeza kwa ajili ya umeme wa maji. Kuachana na hivi vivutio, vile vile eneo hilo ni zuri kwa kupiga picha, ni zuri kwa ajili ya picnic, na tuna campsite nzuri, kuna maeneo ya kucamp, kuna maeneo ya hiking. Kwa hiyo ni eneo zuri la kutembelea. Kwa kifupi, tunawakaribisha sana kuja kuona vivutio vyetu ndani ya hifadhi ya mazingira asilia Mkingu.